Karibu Tuzo Online.
Tulieni tu, hatuachi mtu. Ndiyo mzuka mpya wa kocha wa Simba Didier Gomes atakapokwenda na kikosi chake kwenye michuano ya ligi ya mabingwa huko Botswana. Gomes kwa sasa amebakiwa na siku chache tu kuimarisha safu yake ya ushambuliaji, lakini pia na staili ya kiuchezaji ili kuhakikisha hawawaachi salama Jwaneng Galaxy ya Botswana katika mechi ya mkondo wa kwanza ya raundi ya kwanza ya michuano hiyo. Hata hivyo, safu hiyo ya ushambuliaji ya Simba ndiyo idara pekee inayopasua kichwa timu hiyo kutokana na mwanzo mbaya katika mechi za hivi karibuni, hasa zile za mashindano. Katika mechi nne, moja ya kirafiki dhidi ya TP Mazembe, moja ya ngao ya jamii dhidi ya Yanga, pamoja na mbili za ligi kuu ilizocheza na Biashara United pamoja na Dodoma Jiji, Simba imefunga bao moja tu huku ikitoka patupu katika mechi tatu. Mbinu ya kushambulia kwa kasi inaweza kuwa na faida kubwa kwa Simba dhidi ya Jwaneng kutokana na udhaifu wa timu hiyo ya Botswana katika safu yake ya ulinzi pindi inapokutana na washambuliaji wenye kasi. Timu hiyo imekuwa ikicheza soka la taratibu la pasi fupi fupi kuanzia nyuma na mara kwa mara imeonekana kutohimili kukabiliana na washambuliaji wenye kasi. Walinzi wa Jwaneng Galaxy hasa wale wakati wamekuwa wakifanya makosa binafsi ambayo yamekuwa yakitumiwa vizuri na washambuliaji wa timu pinzani. Mtindo wa kukaba kwa nafasi umekuwa ukiathiri timu hiyo kwa kuwapa uhuru wa kufanya maamuzi washambuliaji wa timu pinzani pale wanapokuwa jirani na lango lao, tofauti na iwapo wangekuwa wanazuia kwa kukaba mtu. Uthibitisho wa hilo katika mechi tano za mashindano zilizopita za timu hiyo ya Botswana, imepoteza mechi nne, ikishinda moja, imefunga mabao matatu tu huku ikiruhusu nyavu zake kutikiswa mara nane. Hata hivyo, pamoja na rekodi hiyo isiyo ya kuvutia ya safu ya ulinzi ya Jwaneng Galaxy pamoja na historia nzuri ya Simba katika awamu zilizopita, kocha msaidizi wa Kagera Sugar anaitwa George Kavila amesema Simba inapaswa kuwa na tahadhari kubwa. Lakini uwepo wa mshambuliaji Bernard Morrison kikosini unaweza kwa kiasi kikubwa kuwa msaada kwa Simba kutokana na kasi na ubunifu wa nyota huyo pindi anapokuwa na mpira jirani na lango la timu pinzani, pamoja na maamuzi yake ya haraka katika kufunga ama kupiga pasi ya mwisho. Licha ya winga Pape Sakho kuwa na nafasi finyu ya kucheza huku Peter Banda akiwa bado hajamudu vyema mfumo wa Simba, Gomes anaweza kuwatumia Kibu Dennis, Yusufu Mhilu pamoja na Duncan Nyoni ambao kasi, uwezo wao wa kulazimisha walinzi wa timu pinzani kufanya makosa pamoja na uharaka wao kufanya uamuzi unaweza kuwa mwiba kwa Jwaneng Galaxy. Lakini wakati winga wa kimataifa wa Malawi Peter Banda akitajwa kuwa mchezaji ambaye alisajiliwa kuwa mbadala wa Luis Miquissone kwenye timu ya Simba, winga wa zamani wa timu hiyo Thomas Kipasa amemtaja Shiza Kichuya kama ndiyo mtu ambaye angekuwa mrithi sahihi kabisa wa Luis Miquissone. Fuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa mchezo ambao Simba wanaweza kukutana na Jwaneng Galaxy pale Botswana, matokeo ni yapi na ushauri wako ni upi kwa kocha Didier Gomes katika maandalizi ya mchezo huo? Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kuanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.